4 verse number 1. Inasema Numbers chapter 4 from verse number 1. Inasema ya kwamba chapter 4 ya Numbers inasemaje? Kama Mwangi umepata kitabu cha Numbers
Hesabu 4 kuanzia mstari wa kwanza.
4.
Yasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia tu, katika wana wa Lawi uitenge hesabu ya wana wa Kohathi kwa jamaa zao na nyumba ya baba zao.
Oh, sorry, yes, I'm sorry, Exodus.
Kutoka
Exodus chapter number 4. Sorry. Yeah. Inasemaje?
4 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Nasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini mimi wala hawatanisikia sauti yangu.
Yeah, hebu ngoja kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ngoja kwanza tukae chini.
Amen.
Kuna kitu nataka ushike hapa, na ni wakati Moses alikuwa anatumwa na Mungu aende wapi? Misri. Na kutumwa Misri ni mahali palikuwa pazito sana, na ni mahali ambapo alisikia kabisa kama mwanadamu peke yake hawezi. Praise the name of the Lord. Alisikia yeye mwenyewe hawezi. Ni kama hii mwaka ambao tumeingia, serious, hii mwaka usiichezee. Tunasema 2025 ilikuwa mzito, ilikuwa mzito lakini umetomboa. Hii hatujui imebeba nini. Praise the name of the Lord. Mwaka ũyũ ndũĩ nĩkĩ ũkuĩte, haujui imebeba nini, haujui hii mwaka inaenda na nani. Amen. Haujui hii mwaka ni nini kitazaliwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo afadhali ile miaka yote umeshawahi ishi kuliko hii mwaka, kwa maana hii ni kitu geni na ni kitu kizito na ni kitu ambacho kimebebana. Praise the name of the Lord. Na kuna wengi wameuanza na kuna wengine hawataumalizia. I don't know kama nimeongea. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na ndio nimekuombea leo umalizie kwa uwezo wa Bwana, kusiwe na shetani atajaribu kuleta mambo yake. Wachani niwaambie mambo mawili. Kuna unaweza kosa kumaliza kwa sababu ya shetani. Praise the name of the Lord. Na kuna mapenzi ya Mungu inatendekeaga mwanadamu ukose kumali. Ile kitu tumeomba ni hiyo mipango shetani anakibishanga yake mbele. Praise the name of the Lord. Na ndio nimekuambia Moses aliona ya kwamba na akasikia anatumwa na Mungu katika mji wa Misri. Na huu mji alikuwa anajua ule uzito, kwa maana alikuwa anajua kwa Farao ni wapi. Mwathani agocwo. Alikuwa anajua ni nini kiko wapi kwa Farao, akajua ni miungu gani inaobangwa kwa Farao, akajua kile kisirani kiko ndani ya nyumba ya nani? Ya Farao. Yeah. Alijua mambo yote ambayo anaenda kuface kwa Farao. Wacha tuika hivyo. Na ndio akaweza kuongea, akauliza Mungu, hawa watu kweli wataniamini mimi? Mwathani agocwo. Andũ aya rĩ nimegwĩka atĩa? Watanisikiliza mimi kama Musa? Kwa maana kitu cha kwanza alijua how difficult watu hawa vile walivyo na vile wako na akili zao na vile ambao wako na roho ya kukataa. Praise the name of the Lord. Akawa na uzito. But Mungu kuna kitu kimoja yeye alikuwa anajua. Kuna kitu sisi hatujui lakini Mungu anakuanga anajua. Mungu alikuwa anajua Musa, ninajua huko hawa watu hawawezani na wao, lakini nitakuwa pamoja nawe na wewe. Kuna kitu nataka uelewe leo. Kuna uzito lakini haujui kana kwamba Mungu ako pamoja na wewe.
Kuna uzito 2026, but you are not alone. Na hiyo kitu usije ukasahau in your life. If you believe in God, in a situation ambayo una pass through, decide na uelewe ya kwamba na uamini you are not alone. Na ndio unaona David wakati alikuwa anaulizwa na Saulo, utawezana na Goliath? Alikuwa anaambia Saulo, mimi ninaenda kwa Goliath na neno la nani? Kwa hivyo David aliweka ile spirit ya kwamba si yeye, lakini kuna mmoja anaenda na yeye. So ile kitu kanisa inafanyanga mwanadamu awe na uoga ni kuwa na upweke, ni kuwa na upweke. Nakemea roho ya upweke ndani yako, uanze kuelewa haukuangi peke yako, maana hata vile umevuka mwaka, si mimi na wewe tumejivukisha. Nakemea roho ya kujisahau, nakemea roho ya kujisahau. Na ndivyo Yesu aliona wanafunzi wakati anaenda, aliona wameanza kufadhaika, akawaambia sijawaacha kama mayatima. Kwa maana ile kitu wanadamu inatusumbua ni kuface situation peke yetu. Mwathani agocwo, kuface mambo peke yako. Kuface mambo peke yako. I remember wakati tulifungua hii kanisa, mimi maisha yangu haingeniruhusu niingie hii nyumba kulingana na vile nilikuwa. Bwana apewe sifa. Lakini nilisikia Roho Bwana akaniambia, si wewe unafungua kanisa, we kazi yako ni kusimamia. Na ile miaka tumekaa hapa sijawahi kuona landlord ati akinipigia simu hapa ati wapi rent, wapi nini. Bwana apewe sifa. Afadhali nikose ya mambo mengine yangu, lakini hii haijawahi nisumbua. Bwana apewe sifa. Kwa maana nilifikiria ni mimi, praise the name of the Lord, but mpendwa, it is God with me. Hallelujah. It is God with us. Na ndio Musa anaanza kuuliza uliza Mungu maswali, andũ nĩmegũthikĩrĩria, hao watu wataniamini kweli? Kutoka leo, kama unaobanga, kama unapenda Mungu, kama una imani, ujuange haukuangi peke yako. Tugeithie mũndũ ũmwĩre tiga guoya. Bwana apewe sifa. Wachanga wasiwasi. Mungu aliona kitu kile Musa ako nacho ni wasiwasi. Amen. Ni kama utume mtoto shule, wanarudi shule, maybe haujalipa school fees yote, hauna nini, lakini si wewe unajua vile umepanga mambo. Kanaogopa wewe enda shule. Siku ile ingine ni wewe unalipanga. Juu kuna vile umepanga. Praise the name of the Lord. Naye Mungu ni Mungu wa mipango. Haleluya. Na ndivyo anaambia Musa, wewe fanya hivi. Musa sasa ni ile malalamiko ya kibinadamu. Sasa Mungu, hawa watu watanisikiliza. Ningeomba kanisa mchana wa leo na kuombea utamani kuwa na spirit ya nguvu, uanze kuwa na confidence, uanze kuwa na ujasiri, uanze kuwa na roho ya ushujaa. Kwa maana waoga, hata kuna wakati Timothy aliambiwa na Paulo, Mungu hakutupea roho ya uoga, alitupea roho ya nini? Roho ya nguvu. Kutoka siku ya leo, you can do all things through Christ who strengthen you. Na uhote gwĩka maũndũ. Unaweza fanya mambo. Hiyo nyumba unataka kujenga unaweza. Wacha kusema sasa nitaweza na hii mwaka vile ilikuwa. Wacha madharau. Ni Mungu anawezesheanga mtu na anafanyanga mtu anaweza mambo yote. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanaangalia last year, last year na vile ilikuwa hakuna kitu niliweza. Unastahili uingie hii mwaka with a full confidence na force, na uwe mpendwa na roho ambayo haina roho ya kubabaika. Moses akaambiwa na Jehova, akaambia Mungu, sasa hawa watu watanisikiliza. Roho ya kujidharau. Ukitaka kupata kitu, ondoa roho ya kujidharau ndani ya maisha yako, na uanzange kujua haukuagi peke yako. Bwana apewe sifa. Uwe na ujasiri, uwe na confidence, uwe na nguvu. Hebu nisomee mstari wa pili usikie Mungu vile alijaribu kuanza kumwambia. Verse 2.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. 3. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
Ngoja, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu tayari alikuwa amepanga mambo yake. Ngai nĩabangĩte maũndũ ũrĩa megũikara. Praise the name of the Lord. Mungu alikuwa amepanga mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu haipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango.
Kuipangua mipango ya
Mungu alikuwa amepanga kila kitu na alikuwa amepatia mpaka Musa mikononi. Lakini Musa hajielewi, Musa hajui yeye ni nani. Lazima watu wa Mungu tujue Mungu wetu amepanga mambo yote. Langu na lako ni kujielewa. You have power, you have authority, you have something. You are not alone. You can do exploit through Christ who strengthen you. No weke maũndũ manene nĩwe ũteyũĩ ũrĩa ũtariĩ. Unaweza fanya mambo makubwa sana, ni wewe haujijui who are you. Bwana apewe sifa. Unaweza ona mtu akiona watu wanakula kanyama anatamani hiyo mali ya nyama ma. Wewe haujui kama unaweza kula hiyo. Lakini za wenyewe unatamani. Sasa Martin, wewe ni mtu wa kuonea watu ati wanakula kanyama kachoma mbavu wanararua. Ni hiyo ni kitu ya kushida ikikusumbua? Si ni kupitia hata imetayarishwa hata ya ngiri mbili useme nini? Afadhali kazi ya mandizi iishe na wambe ule kangiri cigana. Mwena pili waku na ihe ciaku. Kwa maana you can, but roho ya kujidharau, sijui unaona hii nikikula itaisha, sijui siwezi. Hiyo ni roho ambayo unastahili uiondoe kwenye akili zako na uanze kujaza akili zako power. Wambie kuihoria, ujue ninaweza mambo fulani. Na ndio unaona Mungu anafanya tu, anauliza wewe Musa, ni nini hiyo iko kwa mikono? Hata ni kama jokes sasa. Kwa maana God amemaliza kazi ya ni nini iko kwa mikono? Hebu iagushe. Praise the name of the Lord. Inakuwa kinyoka. Sasa ndio anaanza kustuka. Praise the name of the Lord. Kwa maana Mungu amemaliza mambo yote. Kutoka siku ya leo, anza kujua unaweza kufanya mambo makubwa. Roho ya kujidharau iondoe. Roho ya kutojijua iondoe. Roho ya kuona ya kwamba ni kama unakufa mwezi wa 4 iondoe. Roho ya kuona wengine wanauliza sasa hii mwaka, wacheni tuone sasa tena vile itakuwa, vile sijui nani atatupeleka. Nani? Unapelekangwa na nani wewe? Tugaga ũ, reke tuone ningĩ ũrĩa egwĩka atĩa. Ona mũtiramwĩta Ruto, mũmwĩtaga ũ? Si muongee? Si mnamuitanga na huko nje vile mnamuitanga? Mimi sipelekwi na huyo. Yeye hata ni wa miaka 5 ama 10 aondoke kukuja mwingine. Amen. Kwani ametawala serikali miaka ngapi? 3. Wewe uko na miaka 3 duniani. Nyinasho kuna miaka igana? Aradhi wote. Bwana apewe sifa. Ruto alikuja 3 years ago. Miaka 37 ulikuwa unatawalwa na nani? Si kuna Mungu yule aliyekuwa na wewe. Praise the name of the Lord. Na ndiye yuko na wewe leo. Saa hii ni president ameturukisha mwaka ama ni Mungu? So what am I trying to say? Ujuange Mungu wako yeye ni nani, vile anakupeleka, vile mnasaidiana, kule amekutoa, mahali mumefika na mahali munaenda. Musa hakuwa anajijua, hakuwa anajielewa. Hata wakati ametolewa kwa kichaka akaona kiziki kinawaka nini? Kinawaka moto, bado hajaamini Mungu bado. Bwana apewe sifa. Na akaambiwa ndiye unawatoa kule. Na ningeomba kutoka hii mwaka, naomba imani yetu iinuke wapendwa. Habari iwĩtĩkio, we are serving the living God. Kuna watu ambayo wanakuanga, unaona wale watu wanaendaga kwa waganga. Huyo mtu akienda atengenezwe. Mnajua saa hii kuna watu wanarukia mwaka kwa waganga, wapewe nguvu mpya za mwaka mpya.
Wanaanza Januari na mioto ingine haujawahi ona. Anakuja anakuangalia hivi kwa sababu yeye ile ibada alifanyiwa, praise the name of the Lord, aliamini na akaamini hii kitu itawaka. Kwa maana tunaishi kwa kuamini. Praise the name of the Lord. Tunaishi kwa kufanya nini? Kwa kuamini. Yeah. Na wewe vile umekesha kwa kanisa, inastahili hii nguvu utoke nayo hapa, na ile maombi tumeomba, ujue hakuna kitu kitakuweza. Mipango ile utapanga itawezekana kwa jina la Yesu. Vile tumeomba tutapata fedha, utapata fedha, ufanye mambo yako na uwe na tu project twako. Tuikarage mundu wa gutinda ukihoya ngima, nipe bao, nipe thate. Na wewe si kiwete, wewe si mgonjwa, you have kila kitu healthy uko nayo. What am I trying to say? Watu wainue imani zao na ujue mahali unapitia hauko peke yako, uko na Mungu. Ngai ucio hoyaga ni ari muoyo. Na hakuna mtu, kila mtu unakuta kuna kafibo umepewa. Kafibo ni hiyo kitu utafanya miujiza nayo. Hiyo biashara yako, amini Mungu, hiyo biashara itafanya exploit. Na usidharau biashara ile unafanya, ndondo wako ni andu nyitaga ngeta. Bora usishike watu ngeta, bora usiroge watu, bora isiwe ni ukahaba na umaraya, bora tu uwe ni kazi ya maana na ya haki unafanya, hata kama ni kidogo tu unafanya, amini Mungu, hiyo kazi itafanya mambo makubwa sana. Yeah, itafanya mambo makubwa. Itafanya mambo makubwa. Inakumbukanga wakati niliingia Gikomba, kuna kijana mmoja tulikuwa, wao ndio waliniingiza hapa Ikonga, walikuwa wanauza keki. Alikuwa tu anaenda tu kwa bakery tunanunua keki. Wao walikuwa wamekuja mbele. Imagine ungemuona tu na tukeki amebeba hivi, na hiyo keki zake alikuwa amenunua ploti na akajenga, sasa ndio alikuwa anatukondesha. Na tunauza keki na yeye na hizo tu keki. Praise the name of the Lord. Hata nilimuuliza keki hizi ndizo zilifanya ununue haka kakitu. Akaniambia mtu ni upate 10 usevu 5 na uache marahami na uamini utafanya. Akaniambia alifanya ABCD, akapanga panga, akasevu sevu, akajinyima mambo, akajinyima kiatu ya maana kwanza, mwaka mmoja miwili akajikuta ako na 60,000, akachukua 40 mahali, kakitu kaliuzwa mahali akanunua, kukaakaa akapata tumabati akajenga jenga, sasa ako na ploti yake. Ndio ninakwambia usijidharau, na hiyo uko nayo. Hiyo ndio fibo umepewa na Mungu. Kuna mtu ukipewa hata supermarket ama hardware zile kubwa gutiri undu ũngĩka. Amen. Kama hujui kupanga hiyo shilingi 100 yako 2 3, hata ukipewa supermarket hakuna kitu. Utakuwa unaanza kusema chuma ni bei kali, hii serikali kodi wameongeza, hii hata nakula tu 10, hii chuma nakula tu bao, ile kilio tu ulikuwa nayo sijui wapi. Praise the name of the Lord. Raise your faith. Bwana apewe sifa. Na uanze kujua wewe si mtu mdogo, kile uko nacho hapo ndipo Mungu anapitia. Bwana apewe sifa. Unajua ninaongea hii kitu kwa nini? Tuinue imani zetu mwaka huu na utamani kutembea na Mungu. Bwana apewe sifa. Na uache mambo mengi na uache wivu. Wewe tembea na Mungu, acha kuona wengine wanabarikiwa unaanza kisirani. Yule ameuza sana, ameuzia watu 6, hatujauza. Sisijui. Wewe wacha mambo mengi, Mungu ndio anagawa baraka. Tegemea Mungu, tembea na Jehova, na uache kushinda ukiangalia biashara za wengine wanaweka stoko ya pesa ngapi. Ucio ni uguruki, hiyo ni uwazimu, na itakufanya uwe na depression. Ulikuja Nairobi kuangalia biashara za wengine wako na nini capital ya pesa ngapi? Mind your own. Ya, itakusumbua bure. Maana hatuwezi toshana. Kuna mtu ataweka capital ya girimia, mwingine milioni, na kuna mwingine hata hana capital na anafanyanga kazi. Bwana apewe sifa. Haujawahi kuona watu hata wanakujaga kubeba mzigo, yeye anakujanga tu. Hata anakujanga tu na manguo ya jasho. Na giri yake hata kosa jioni. Bwana apewe sifa.
Church, ninawaomba kila mtu ainue imani yake na uanze kuache kuona ni kama kukufa unakufa. Maana Musa alikuwa anauliza, watawezaje kunisikiliza watu hawa? Watu hawa watajuaje? Hebu angalieni prodigal son, kijana huyu ananitianga moyo sana. Kijana mpotevu alipoona vile kumekaa, akajua mimi ndigukua nie, ndigukua muthee na mbeca, sitakufa watu wetu wakikula vizuri. Bwana apewe sifa. Akasema nimerudi nyumbani, ndathie muciĩ, nimeenda home, nimeenda huko huko huko. Na kijana akainua imani na akasema huko ni kwetu. Hakujiuliza watasemaje na walinigawia yangu. Alisema huko ndio ninaenda. Naombea mtu imani yako ikainuke na uache kujidharau. Wacha kujidharau. Mungu amekurukisha mwaka, anajua maana yako ni gani. Bwana apewe sifa. Wacha kujidharau. You can do mighty things kwa sababu ya Mungu yule ambaye anawezeshanga mtu kufanya mambo. Musa alipoona vile kumekaa, hebu nisomee verse number 3. Nisomee verse number 3.
Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Verse 4. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Verse 5. Ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amekutokea. 6.
Ngoja kidogo. Hebu sikia hapa. Sasa hapa kuna watu wawili Mungu anajaribu wamwamini. Musa na wale watu. Praise the name of the Lord. Si ninaomba upande wako, wacha kupea Mungu kazi ngumu. Pande yako wacha kupea Mungu nini? Kazi ngumu. Wewe amini Mungu, wewe ni Mungu, unaweza mambo mengi. Wacha wale watu sasa waprove wao, lakini wewe uliprove kitambo. Praise the name of the Lord. Wewe amini tu Mungu yuko pamoja nawe. Kwa maana mimi Christians tuko 50-50. Tunaomba, tunafunga, tunakesha, tunatoa ibada za mali yetu, but bado hauko na sure ya kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. You are not sure. Yeah. Sasa Mungu anajaribu Musa aamini na Waisraeli wafanye nini? Wamisri waamini ni Mungu ametumana. Yeah. Tuinueni imani zetu kanisa. Kuna mzee anapendanga sana ambaye anaitangwa Ayubu. Ayubu wakati hali zilikaa si hali, hakupea Mungu kazi ngumu. Bwana apewe sifa. Yeye alikuwa anasema ni Mungu alikuwa amenipea na ni yeye ameziondoa, jina lake lisifiwe. Sasa wale watu walikuwa na kazi ya kuamini ni wale wanamuona, lakini yeye na Mungu wameigiana. Mpaka alifika mahali akasema, I know my Redeemer liveth. Praise the name of the Lord. Kanisa, ningependa imani yako iinuke. Hata wakati unasikia kwa mfuko wako hauna hata dururu. Bwana apewe sifa. Amini ya kwamba dururu hauna, but yule apeanaye hizo mali anaweza kuja anytime. Ushuhuda usije ukaukosa juu mfuko wako hauna mali. Don't compare your God with your coin, your makaratasi ya pesa. Mungu wacheni aitwe Mungu. Inua imani. Naomba mwaka huu tukimalizia uwe na mambo makubwa Mungu atakusaidia ufanye. Yeah, anza kufanya mambo. Kama we ni mtu wa kulipwa kila siku, watu wa kulipwa kila siku ni wale mumejiandika. Uwe na akili. Bwana apewe sifa ya kufanya mambo. Jifundishe kusave. Hii maisha ni ya kusave. Kuna mtu ukimwambia hapa asave kila siku shilingi 100 moja, anakwambia itokanga wapi? 100. Itokanga wapi? Hebu uliza jirani yako kama ako na simu ya M-Kopa. Muulize kama hiyo 100 inapatikananga. Na anailipa na anapea watu mpaka faida kubwa sana. Lakini wewe yako ukiambiwa ujisifie, Haiwezi patikana. Yeah. Unakuta mtu ako na nguo ya mkopa, uko na simu ya mkopa, yeah. Uko na kitu fulani ulinunua ni ya kukopa na zote unaweza. Yeah. Lakini ukiambiwa save ka 50 yako na usikauze, hiyo ni ngiri 18 kwa mwaka. Unajua 50 bob kwa mwaka mzima ni pesa ngapi, Mwangi? Mwezi mmoja ni 50 bob. Ngiri moja na mia inafika. Siku 10 ni 50 bob. Siku 10 si ni 500. Siku ingine 10, siku 30, mwaka mzima miezi 10 35,000, miezi 12, mahesabu ya haraka hiyo ni ngiri karibu 37. Sorry, 18,000, sorry. Yeah. 60 18,000 ka 50. Bwana apewe sifa. Na kuna mtu amemaliza mwaka hata shilingi 1,000 hana. Yeah. Na unakuta mtu anaweka 50 bado si ana shida akiona katuni na mikora na sijui yako TikTok, anaona panya zikiruka anacheka sana. We lazima utumie mawazo na akili na ufocus na ujue kule unaelekea. Unaona watu kama wa Safaricom na nini na nini wanadili na pesa gani? Okoa ya kobori ya 10, shilingi 3. Wanakuambia uokoe mpaka shilingi 5. Bwana apewe sifa. Mwisho wa mwaka billions. Ndio ninakuambia uache kujidharau, you are mighty man. Wewe ni mtu shujaa. Shida ile tuko nayo, unasave wiki moja unailipua yote. Kuna watu hapa hawezi save kitu wiki 3. Uguruka na muguruki. Unakaanga kama wazimu. Kwanza ukikumbuka hale hena ngiri igiri. Wa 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 la, la, karibu uanze kupanga safari ya gishagi. Lazima uwe na discipline. Mwingine anaanza kuuza ile simu alikuwa nayo, unaipeana, unaenda kwa soko, unaleta ingine ndio waonyeshe yako inatoanga picha mzuri. Hizo ndizo utatoka nazo Nairobi. Ndio ulimu. Praise the name of the Lord. Lazima uwe mtu uko na discipline ndiposa uweze kuovercome mambo mengine. Si ati pesa hatupatagi, pesa watu wanapa, lakini mambo na raha kureania. Unakuta jioni unalipa chai 4. Chakula umekula mara ngapi? 2 3. Hakuna kitu umesave. Praise the name of the Lord. We must focus, watu wa Mungu, na ujue ya kwamba ndio nimekuambia uache kujidharau. Wewe ni mtu tajiri sana. Wewe ni mtu una mali. Haleluya. Na ndio unasikia God anaambia Moses, ni nini hicho uko nacho? Maana Mungu anajua we have something in our heart. Praise the name of the Lord. On your heart, mama, mzee, kijana, kuna hena kanyamu nako. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio Mungu anataka utumie your brain vizuri, iwe multiplied, mwishowe uanze kuona na baadaye watu watakuamini. Wakati Musa alifika mahali akajiamini, akaia siko peke yangu, niko na Mungu. Sasa Musa alianza ujasiri, akaanza sasa kuface akaanza kuface nani? Akaanza kuface nani? Farao. Akaface Farao sasa without no fear. Bwana apewe sifa. Alikuwa anamwambia achilia watu waende. Alifika mahali akajielewa yeye ni nani. Haleluya. Akawa na ujasiri. Akawa anaenda mlimani wakati amejielewa yeye ni nani, anakuja. Akafika mahali naye kakiburi kakamsumbua. Kwa maana sasa amekosa, sasa si kunyenyekea, sasa amefika, amejua Mungu sasa, amejua sasa ile power niko nayo, akaanza sasa kujisikia yeye ndiye. Kanisa, nitakuomba kwa jina la Yesu, tamani unyenyekee kwa Mungu miaka yako yote. Miaka yako yote unapoishi, nyenyekea kwa Mungu, atakupeleka mbali. Unaona hii mwaka mpya tumeingia, nimekwambia hakuna mtu anajua mwezi wa 3 ni nini kiko. Amen. Hakuna mtu anajua Januari vile itai. Disemba hatujui ni ripoti gani tutakuwa tunakahadithi.
Ati kulikuwa, kulikuwa, kulikuwa. But nyenyekea kwa Mungu, mtembee na yeye, akuongoze, akupiganie. Wanyama wale wakali aende akikuondolea. Maadui zako wakipanga mambo usiku, Mungu aende akikuondolea. Nyenyekea mpaka mwisho, mpaka uone mwisho wa mwaka. Moses aliambiwa, wewe ndio unapeleka watu Kanana. Alifika mahali wakaanza kusumbuana na Mungu, akaambiwa tayarisha Joshua. Moses akafika mahali akaambiwa haufiki Kanani wewe. Joshua akatayarishwa. Nyenyekea kwa Mungu, maana haujui mwezi wa 5 watoto wako ni mipango gani wamepangiwa. Nyenyekea kwa Mungu akusaidie. Nyenyekea kwa Mungu, haujui mwaka huu ni mtu gani ameenda kwa waganga na anataka mahali unafanyia kazi akuondoe kwako. Amen. Anataka akudispose mahali unakaa. Anataka akunyang'anye urithi wako. Bwana apewe sifa. Tunyenyekeeni Mungu atushindanie. Tunyenyekeeni. Na ndio unaona Musa alikuwa anaambiwa uko na nini kwa mkono? Ananyoosha. Hiyo ni ishara ya kunyenyekea. Kwa maana ile kitu tena inakuranga watu ni pride. Hebu angalia mtu kama Samson. Samson amezaliwa kwa njia ya prophecy. Manoa akaambiwa utazaa mwana atakuwa na nguvu za kutawala. Samson alifika mahali kule kunyenyekea, alikuwa ananyenyekea, akarusha mikono. Hii 2026 na kuomba, be humble, humble yourself, nyenyekea tu kwa Mungu, msikilize tu, mtii. Ukiona jambo mbaya iondokee. Ukiona jambo haipendezi Mungu toroka. Ni nini kimefanya Joseph afike Misri awe prime minister? Ni kwa sababu ya kunyenyekea. Anategewa mitego, anairuka yote. Bwana apewe sifa. Anakutana na uovu, anauruka. Anaona hii ni dhambi life, anaitoroka. Si ati hangefanya dhambi, angefanya, lakini alitoroka zote. Kunyenyekea, torokea maovu. Ukikutana na kampani mbaya iondokee. Pimia watu mapema. Angalia huyo mtu uone huyo ananipeleka wapi, muondokee. Huu mwaka usitake kupendwa. Weka watu kando ambao wanakutenganisha na Mungu wako. Weka watu kando. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Ukiachana na wao si ati marafiki wameisha. Weka watu kando wale wanakutenganisha na fellowship yako na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hao watu wakati utakutwa na jambo inahitaji Mungu hawatakusaidia. Hata wao wanataka Mungu awasaidie. Ndio unaona Musa aliponyenyekea mpaka dakika ya mwisho, Mungu aligonga gonga Farao mapigo 10 mpaka Moses akaambiwa na Farao, kutoka sasa Moses, chukua vitu zenu zote, chukueni vitu na mwende, na mwende kabisa mkaombe Mungu wenu. Na Musa aliingia na uoga, lakini alichomoka mpaka Farao anampigia saruti. Moses aliingia Misri akiwa na wasiwasi, akiwa anashindwa, hapa nitawezana kweli? Lakini akitoka, aliyokuwa anawaogopa alitoka huko akimwambia endenda sasa, chukua kila kitu unataka. Nasema Musa akiingia Misri aliingia na wasiwasi, alienda akiogopa Farao, lakini akitoka kule juu hakuwa peke yake, alitii na akanyenyekea Mungu. Hata Farao alimwambia endeni mkamwabudu Mungu wenu. Kanisa 2026, wacheni tunyenyekee kwa Mungu, wacheni tumuombe Jehova, wacheni tumtii Mungu wetu, wacheni tumheshimu Jehova. Watu kubie mazaka, hakuna kitu kitakushinda. Watakuja na njia moja, watatawanyika na njia saba. Tunyenyekeeni, we are not alone. It is God with us, God with his people. Mungu ananiambia atakuwa pamoja nawe. Wewe nyenyekea, mpelekane. Ananiambia atakuongoza, watoto wako atawaficha. Wewe nyenyekea tu. Pesa unatafuta utapata. Anakuambia tu nyenyekea.
Mwaka umeuanza na wasiwasi, utaumalizia na ushujaa. Utakuwa na nguvu kama nyati, utakuwa na guruma kama simba Diseba. Musa aliingia na uoga, akiuliza kama watanisikiliza. Hakujua Mungu wake ni Mungu wa nguvu. Kanisa, mwaka wa 2026, we are serving the living God. Mambo ile iko 2026 haijawahi shinda Mungu nguvu. Mungu ni Mungu wa uwezo, na hakuna mambo mageni imebebwa na hii mwaka inashinda Mungu. Kwa mwanadamu haiwezekani, but kwa Mungu inawezekana. Natangaza kwa Mungu inawezekana. 2026, you must hear us, you must obey us. 2026 lazima ututii. 2026 lazima tutakuweza. Tunaweza ingia na uoga, lakini tutamalizia kama simba. Tutakuwa na guruma, tutasema matendo ya Mungu ni haya. Natangaza ushindi mwaka huu. I decree victory. Hakuna roho ya kushindwa. Tutapanga na itaingiana, tutaota na itatokea, tutasema na itatokea katika jina la Yesu. Nasema Musa aliingia na woga, lakini akitoka Misri yote ilikuwa inampigia saruti. Walikuwa wanaona Musa wanatetemeka, yeye akiingia ndio walikuwa anatetemeka. Lakini kwa sababu ya matendo ya Mungu, when God prove, when God prove, when God prove, lazima mambo itaheshimika. Na kuombea heshima, naomba Mungu ajidhihirishe kwako mwaka huu. Ndahoya Ngai eguũrie mũtũrĩre-inĩ waku hiyo kilio ya nyumba yako, naomba Mungu ajidhihirishe. Wakati Mungu alijidhihirisha kwa Musa, Musa aliingia Misri na uoga. Alikuwa anauliza watanikubali? Alikuwa anauliza Mungu, watanikubali Jehova? Lakini Mungu akamwambia enda, I am with you. Watu wa Mungu, Mungu ako pamoja nasi. Hakuna kitu kigeni kwa Mungu mwaka huu, yote ni Mungu anayajua. Fear not, fear not, fear not. Musa aliingia na uoga. Nakemea roho ya uoga ndani yako, because you are not alone. Hii mwaka ujue hauko peke yako. Imanueli, Mungu ako pamoja nawe. Nasema Musa aliingia na uoga, lakini akitoka wote walikuwa wanamwambia bebeni kila kitu munataka, bebeni kila kitu munataka. Nasikia hii mwaka tutabeba, nasikia hii mwaka tutaweka kwenye gara, nasikia hii mwaka akaunti zitainuka, nasikia pesa na mali, nasikia hii mwaka kuna watu wanapokea. May you receive the blessing of the Lord. Roho ya kilio na kupungukiwa na ikemea kwa jina la Yesu. Nasikia kuna watu mutabebana, kuna merikebu zitabeba, nasikia kuna gara zitajaa, kuna watu watajaziwa mpaka kushukashukwa hata kumwagika katika jina la Yesu. Musa akiingia aliingia na uoga, lakini Mungu alipojidhihirisha wote walimtolea heshima, wote walimpigia heshima. I decree, declare, may God pour himself upon your life. Katika familia yenu Mungu ajidhihirishe. Naomba Mungu ajidhihirishe. Biashara yako Mungu ajidhihirishe. Kwa ndoa yako Mungu ajidhihirishe. Ambia Mungu kitu, ambia Mungu nisaidie. Ingieni kwa maombi dakika 10. Kama umekaa simama. Hii ni masaa ya kulala. Amuka usimame, utembea tembee. Usiruhusu usingizi kwanza. Mwambie Bwana jidhihirishe. Mwambie Baba jidhihirishe. Mwambie Baba jidhihirishe. Akina Bartimayo walikuwa wanaitana wanakatazwa, lakini Yesu alipojidhihirisha wakasema, mwana wa Yoaba, Yesu wa Yerusalemu, nihurumie, nihurumie, nihurumie. Akopoyeke bazaya ndahoya Ngai kwĩguũria mũtũrĩre-inĩ wakwa.
Hata wewe Mungu ajidhihirishe. Ambia Mungu ajidhihirishe. Ambia Mungu ajidhihirishe. Ambia Mungu ajidhihirishe. Ambia Mungu 2026 naomba ukajidhihirishe. Ambia Mungu ninaomba ujidhihirishe. Ambia Jehova jidhihirishe. Ambia Baba jidhihirishe. Ambia Mungu jidhihirishe. Ambia El Shaddai jidhihirishe katika jina la Yesu. Ripoko yeke bazina rakoto yeke bazaya. Ambia Mungu jidhihirishe. Pastor Samuel, chukua microphone. Ambia Bwana jidhihirishe katika jina la Yesu. Kanisa tuombe. Ambieni Mungu jidhihirishe. Ambia Baba jidhihirishe. Kuna maadui wanakupiga. Ambia Baba jidhihirishe katika jina la Yesu. Rikopo yeke bazika bianda opo.
Jidhihirisha Bwana kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Jidhihirisha kwa sababu upendo wako juu ya maisha yetu Bwana. Baba, jidhihirisha juu ya maisha yetu Bwana. Wewe ndiye Mungu mwaminifu, wewe ndiye Mungu mtakatifu. Jidhihirisha katika njia zetu zote Bwana wa majeshi. Baba, simama nasi Bwana wa majeshi. Simama na maisha yetu Bwana, simama njia zetu Bwana. Ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu tunakuamini Bwana. Jidhihirisha katika maisha yetu Bwana, katika biashara zetu Bwana, jidhihirisha Bwana, katika nyumba zetu Bwana wa majeshi. Tunakuomba ukasimame nasi Bwana. Hatutaweza Bwana bila wewe Jehova. Tunahitaji mkono wako Jehova. Tunahitaji neema yako Mungu wa Israeli. Tunahitaji upendo wako Mungu wa rehema, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, jidhihirisha katika maisha yetu, jidhihirisha katika njia zote za Bwana majeshi, katika maisha yetu Bwana. Baba, hatutaweza bila wewe Bwana. Tuko mbele zako Bwana, utufundishe. Tuko mbele zako utuangazie Bwana. Tuko mbele zako Bwana, ukafanya jinsi upendavyo na maisha yetu Bwana. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mtakatifu Bwana. Twakuamini katika maisha yetu, twakuamini katika njia zetu zote Bwana. Twakuaminia maisha yetu Bwana, twakuaminia mambo yetu yote Bwana, ya kwamba utajidhihirisha mwaka huu Bwana, ya kwamba utaendanisha nasi mwaka huu Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo. 2026 Bwana wa majeshi, jidhihirisha kwa sababu ya upendo wako, maana hatuwezi bila wewe Bwana, hatutaweza bila wewe Bwana mwaka huu Bwana. Tunaomba ukajidhihirishe katika mambo yetu yote Bwana. Hii mwaka ni mpya Jehova, tunaomba mambo yote Bwana wa majeshi ukaonekane kwa sababu ya ukuu wako na uwezo wako, maana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mtakatifu Bwana, wewe ndiwe jana na leo na milele Bwana wa majeshi. Twakuaminia maisha yetu Bwana, ya kwamba utatuendanisha pamoja nasi, ya kwamba utatutangulia Bwana, tutangulia ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. 2026 Bwana wa majeshi, tunaomba ukatangulie Bwana, usije ukatuachilia Mungu wa rehema. Tushike mkono Mungu wetu, tuongoze katika njia zetu zote Bwana, onekanie katika mahitaji yetu yote Bwana. Nena na roho zetu Bwana wa majeshi, kwa ajili ya utukufu wako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uwezo na mtakatifu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Alfa na Omega, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Nani kama wewe Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, watu wakupenda. Haleluya. Nani kama wewe? Wewe ni mwema sana. Wewe unastahili kuabudiwa. Amen, amen, amen. Ningependa Patia Mama Sogo. Mama Sogo, ningependa utaje mwezi wa Januari na Februari na March. Ambia Mungu kitu, mwambie atusaidie, ni kwa sababu hatuwezi bila yeye. Ukimaliza upee Mama Jude ataje mwezi wa 4, wa 5 na wa 6. Mwambie Mungu atusaidie kwa sababu hatutaweza. Ukimaliza utapea Mama Blessing ataje mwezi wa ngapi? Wa 7 na 8 na 9 na ngapi? Amefika 9 eh? Tatu tatu. Waacha ombea kwanza hiyo kwanza. Wengine wote tuamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristu mkombozi wetu ketie kwenye kiti cha enzi, tunazidi Baba kunyenyekea mbele zako Mungu, tukiliinua na kulisifu jina lako. Tunasema ni asante mfalme mkuu kwa ajili ya siku ya leo katika umwaka Jehova. Si kawaida Baba kufika na kuanza mwaka mpya, bali ni kwa uwezo na neema yako juu yetu. Pokea sifa, utukufu na shukrani kutoka ndani ya mioyo yetu Jehova Jire. Ninanyenyekea mbele zako Mungu nikikabidhi mwezi huu wa Januari mikononi mwako. Ninakuomba Baba ukatuongoze na ukatutawale katika huu mwezi wa Januari Jehova Jire. Tunayo mambo na mengi Jehova Jire ya kufanya katika huu mwezi wa Januari mfalme. Tuongoze katika kuanzia mfalme mwema. Watoto wetu wakirudi mashule Jehova, ninawaombea ulinzi wako. Ninawaombea nguvu zako zikatawale juu ya maisha yao Baba. Watakaoenenda katika shule Jehova zile za kulala ukawalinde. Wanaoenenda katika shule Baba za kurudi nyumbani ukawalinde katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea na kazi zetu za kila siku Jehova Jire, ninakuomba ukazidi na kutulinda usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wote wa Januari mfalme mwema, ninakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Uwezo na nguvu zako zikatutangulie katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi mwezi wa Februari mikononi mwako Baba. Wewe tu ndiye tegemeo na kimbilio letu. Wewe ndiye mwamba wetu milele Jehova Jire. Haujawahi shindwa na hautawahi shindwa Jehova Jire. Naomba ukazidi na kuongoza maisha yetu mbele yetu yote. Wewe uonaye mbele ya maisha ya kila mmoja wetu Jehova, ninakabidhi kila maisha yetu Jehova Jire mikononi mwako. Ukatuongoze kila siku mwezi utakaokuja wa Februari, na Baba tutazidi na kuliinua na kulishukuru jina lako. Mwezi wa Machi Jehova Jire tuko mikononi mwako. Hakuna jambo lolote tunaloweza bila uwezo wako. Hakuna jambo lolote tunaloweza kutenda bila nguvu zako mfalme. Tunahitaji nguvu zako Baba, tunahitaji uwepo wako Jehova, tunahitaji ushindi wako Jehova. Ututangulie usiku na mchana. Na karibia katika kiti chako cha enzi Mungu kwa ujasiri nikikuomba neema na rehema zikatawale juu ya maisha yetu. Nguvu zako zikatawale mbele yetu Jehova Jire. Watakaopigana nasi ukapigane na wao, watakaoteta nasi ukatete na wao. Katika hiyo miezi mitatu Jehova, nguvu zako zitawale juu yetu. Ututetee Jehova Jire, utupiganie na utushindanie kwa mambo yote. Wewe ndiye tegemeo na tumaini letu Jehova Jire. Hatuna mwingine ila tu ni wewe Jehova. Unasema ya kwamba unawajua wote wanaokutegemea. Baba yetu, wewe ndiye kimbilio letu. Zidi na kutuongoza kwa mambo yote. Tutazidi Jehova kuliinua na kulitukuza jina lako. Ninaomba neema yako itutoshe ndani ya mioyo yetu Baba, utufundishe kutimiza mapenzi yako na kukaa katika njia zako katika hiyo miezi, ndiposa tukatembee na wewe Jehova Jire, maana hatuwezi bila wewe mfalme. Pokea sifa na utukufu na shukurani kwa yale yote umetenda Jehova juu ya kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini na kushukuru. Amen.
Baba, tunakuomba ukaweze kutusikia Jehova. Wewe ndiye tunatujua Mungu wa majeshi. Hatuna mwingine ila tu ni wewe Jehova. Wewe ndiye kimbilio letu katika jina la Yesu. Baba wetu, tunakugojea katika kila jambo. Tunaomba katika mwezi wa 4 Jehova, ukaweze kututangulia Bwana, ukaweze kutuongoza na nguvu zako Jehova. Sisi hatutaweza bila wewe Bwana. Kila kitu ni juu yako Mungu wa majeshi. Hatujui mbele yetu ni nini Bwana, lakini wewe unajua kila kitu iko mbele yetu Jehova. Wewe ndiye unatupangia Bwana Sisi hatuwezi jipangia, Mungu wa majeshi, tupangie katika jina la Yesu. Tunaikabidhi mwezi wa 5 mbele zako Mungu, tukijua ya kwamba wewe ndiye tu tumaini letu. Tutakutumainia kila siku Bwana, tutakutumainia kwa kila jambo Jehova. Baba, wewe ndiye ulitupangia na ukaweza kufanya tukue hapa siku ya leo, ukaweza kutufikishia mpaka hii mwaka mpya Jehova, na tunajua katika mioyo yetu Bwana hautatuacha. Zidi na kutuongoza Bwana, zidi na kututangulia Mungu wa majeshi. Tupangie kadri na mipango yale umetuwekea Bwana. Sisi hatutajua Bwana vile tutaendesha, lakini wewe ndiye dereva yetu Bwana. Baba, katika mwezi wa 6 Mungu wa majeshi, bado tunahitaji tu nguvu zako, tunahitaji neema zako zikaweze kuwa mingi juu ya maisha yetu. Tunaomba Bwana ukaweze kutuongoza, tunaomba Bwana ukaweze kutushikilia. Simama nasi Mungu wetu. Baba, tunapangua mipango yale yote itakuwa mabaya imepangwa, itakayeweza kutumaliza Jehova, isikaweze kutupata Mungu wa majeshi. Baba, tunaomba kwa kila jambo, tukijua ya kwamba wewe ndiye tu ulituumba na ukaweza kutuweka Jehova katika nguvu zako. Sisi Bwana ni viumbe vyako, bila wewe hatuwezi endelea, lakini tunakuomba ukatutangulia katika hiyo miezi yote Bwana, ukaweze kutupanga kadri na mipango yako Jehova, ukaweze kutuongoza, neema yako na ikatutoshe katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana tukijua ya kwamba wewe ndiye nguvu zetu na tumaini letu, na utaweza kwa kila jambo katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, tunakutukuza kwa wema na fadhili zako, jina lako liheshimiwe. Awa, nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Nĩ wega Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mweri wa mũgwanja tutanawaingĩra kĩgongona gĩtheru kĩa ũthingu, nĩwe twehokera thikũ ciothe cia mweri ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrĩithia kũrĩa kwĩna nyeki nduru ngurumo-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Reke tũrĩithagio nĩwe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mweri wa kanana twaũneana moko-inĩ maku kĩgongona gĩtheru kĩa ũthingu. Gũtirĩ ona ũmwe witũ ũngĩhota atateithĩtio nĩwe. Tũhotanĩre mbara mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũrũi mbara wa kũgegania Ngai witũ, twagwĩta ũtũhotanĩre Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twethiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu. Riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ nĩwe twehoka Ngai, ũtuĩke mũtũtoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũteithie tondũ nĩ watwĩrĩra kĩambĩrĩria kĩa mwaka atĩ we nĩwe Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ nĩ tũgũthingata mĩhĩtwa itũ tũrĩ mbere yaku kĩgongona gĩtheru kĩa ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mweri wa kenda twaũneana moko-inĩ maku awa mũthingu, ta ũrĩa o ithuĩ atumia a Jehova twakinyia mĩeri kenda hĩndĩ ya ihokero Jehova Ngai wa matu-inĩ rĩ, nĩ tũinũkaga tũrĩ na gĩkeno tuona ciana citũ moko-inĩ maitũ Ngai. Twagũthaitha kĩgongona gĩtheru ũteithie oro ũmwe witũ, kĩoneki gĩake kĩandamane na wendi waku Ngai, ũtuĩke wa gũkĩhingia Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Jehova kĩhoti wa Jakubu, tũhotithie tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũrĩithi wa Isiraeli, tũrore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marĩtwa maitũ mandĩkĩke ibuku-inĩ rĩaku rĩa muoyo Ngai, marĩtwa maitũ makorwo guoko-inĩ gwaku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerigicĩria na thakame ya Jesu tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Tũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũteithie Ngai, reke tũgĩe na maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O ta ũrĩa gĩthukĩ kĩaigua mũnungo wa maĩ nĩ kĩrirũkaga rĩngĩ rĩ, twagũthaitha Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhane o ta mĩtamaiyũ ya mĩmerano, tũciarage maciaro hĩndĩ ciothe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerigicĩria na thakame ya Jesu tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. We nĩwe kĩambĩrĩria gitũ, we nĩwe gĩtagatĩ gitũ, gwata kĩrĩkĩrĩro Mwathani. Ũrũgamĩte kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ rĩ, ũrona nginya 31st ya December ya mwaka ũyũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũthaitha we mũnene wa ita, ndũkareke magũrũ maitũ matirũke Jehova. Tupe miguu ya kurungu Jehova, tukaweze kuruka hata nyua kubwa Baba wa rehema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ, tusaidie tusije tukafanya kazi yako kwa ulegevu, ta ũrĩa ũratwĩrire tũkue serious Jehova. Tunaomba utusaidie Jehova.
Kwa sababu sisi ni wanadamu tu Jehova. Twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre tu Baba kiugo gĩaku kĩgĩe na mĩri thĩinĩ witũ, ihengere cia ngoro citũ Jehova rĩ, twandĩke watho waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho we ithuĩ tũtuthiĩte matigari Jehova ma mwaka ũyũ Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrĩke mũno Jehova. Tũkũnyitanĩra na Daudi kuga mawĩira maku nĩ mama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgacĩrithie mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩtheru kĩa ũthingu, nĩ tũkwĩhumba nguo ciothe cia ita rĩa mbara Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku nĩ ũgũtũthakarĩria mĩtũrĩre. Nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tutayara mema ya dunia Jehova, kutoka kwetu na kurudi kwetu sisi ni wabarikiwa katika jina la Yesu. Hatutazika wapendwa wetu Baba wa mbinguni, tutaishi tukasimulie matendo yako katika jina la Yesu. Mishale ya kubahatisha haitatupata katika jina la Yesu. Utatusaidia Jehova, utatusaidia Baba wa rehema, tondu we niwe Ngai witũ. Tũtikũrongoria Ngai ng'eni, tũtikũrongoria Ngai ng'eni Jehova, we nowe tũkũrongoria, o we Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũiguĩte Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho.
Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya mwezi wa 11, mwezi wa 10 na 11 na Disemba, tutauona ushindi wako. Tutakuita majina yote mazuri kwa sababu maombi yote imeombwa hapa Bwana imefika mbele zako. Kwa jina la Yesu, tuondolee kila kitu ya kuzuilia tufike hapo, nasi tutakushukuru na tutakuinua, maana wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba, tumeamini. Mama George, chukua mic. Huu mwaka tuna mahitaji mengi sana, tuna watoto tunapeleka mashule, kuna watu wako na project. Siwaambie Mungu tu awe provider, ni Jehova Jireh. Ĩra Ngai atũteithie.
Asante Bwana. Asante Bwana, mfalme mwema, twakutukuza, twakuinua kwa ajili ya huu mwaka. Asante Bwana kwa sababu umejidhihirisha kutuwezesha kuvuka huu mwaka. Hakika sio jambo la kawaida, bali ni wewe umejidhihirisha. Twasema ni asante kwa maana tunaamini ya kwamba utazidi kuwa pamoja nasi. Tunaamini ya kwamba Baba utatubariki. Tunaamini ya kwamba Baba utatupigania. Mabaya yote itatufuata, hakuna hata moja itatuona, kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu tunajua ya kwamba wewe huanga udanganyi. Asante Jehova Mungu wa majeshi. Naombea moyo wa kila mmoja mahali hapa, kwa sababu Bwana umesema ya kwamba uko pamoja nasi. Hata nasi kila mmoja lazima tukaweza kujiita kwa mkutano ili tukajiangalie mazao ambayo iko ndani ya mioyo yetu haipendezi Mungu. Tuwezeshe Bwana kuyawacha ndiposa tukapelekane pamoja na wewe. Usituambie ya kwamba uko pamoja nasi na kweli kwamba sisi hatuko pamoja na wewe. Tusaidie Jehova Mungu wa majeshi, tukaweze kujitoa kupelekana pamoja na wewe. Asante Bwana kwa sababu tuko na mambo mengi Jehova tunahitaji kufanya, hatuwezi bila wewe Mungu wa majeshi. Tuomba nguvu zako, uwezo wako Jehova, ukatusike mkono, mfalme wa falme. Tunajua ya kwamba hutatuaibisha Mungu wa majeshi. Hata nasi tumeapa siku ya leo hatutakuaibisha, tutanyenyekea kama vile umetuambia siku ya leo. Jehova tusaidie kwa sababu hatuwezi bila wewe. Kwa watoto wetu mfalme mwema, wanarudi mashule, wengine wanaenda university, wengine wanaenda college. Hatuwezi bila wewe Mungu wa majeshi, hata pesa hatuwezi. Lakini tunajua ya kwamba kwa sababu umetuambia uko pamoja nasi, hata pesa utatupe. Watoto wetu tunawakabidhi mikono mwako mfalme wa falme, walinde Mungu wa majeshi. Wakiamuka wakilala, kuwa pamoja na wao mfalme mwema. Washike mkono mfalme wa falme. Shetani akiwatafuta na kuwarudisha nyumba, Baba naomba ukazidi kuwafisa katika jina la Yesu. Na inajua ya kwamba mfalme wa falme, yale yote tunakuombaga Baba unasikia. Hujai kutuaibisha, na tunaamini hata katika mwaka hatutaibisha. Tutazidi kusema ya kwamba wewe ni Mungu. Tutashuhudia matendo makubwa kwa sababu Jehova utatutendea. Hakuna Mungu aliye kama wewe, haulinganishwi kamwe Ridima Baba, haufananishwi mfalme wa falme. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe, hata nasi hatutashindwa. Tutasonga mbele kwa ajili ya uwezo wako. Watoto wetu watasonga mbele kwa ajili ya uwezo wako. Hata kazi yako itazidi kusonga mbele kwa ajili ya kwa ajili ya uwezo wako. Tushike mkono mfalme wa falme, hatuwezi bila wewe. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ndio mwanzo, wewe ndio katikati na hata wewe ndio mwisho. Na tunaamini ya kwamba yote Jehova utatutendea, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen. Naomba upe huyu brother. Huyu. Huyu ako nyuma ya huyo. Ningependa ukabidhi nchi yetu ya Kenya mbele za Bwana. Ambia Mungu tu akumbuke nchi yetu, maana hii ndio nchi yetu Mungu aliyotupatia. Ambia Mungu kitu, na najua vile Mungu atakusaidia.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante Mtakatifu, asante Mungu mwema. Umekuwa nasi, umekuwa mlinzi, na katika kila jambo Baba tumekuona. Tunakushukuru na tunakuinua mfalme wa ajabu. Umetupea nguvu na uwezo ili tukaweze kulinua jina lako. Baba, tunashukuru katika kila jambo. Tunakuinua tukisema wewe ni mtakatifu. Hakuna wa kufananisha nawe Jehova. Wacha uhimidiwe na upewe sifa katika makuu yako, katika matendo yako. Kila jambo Baba umetenda tunasema ni asante. Tunakuinua tukisema Baba wa rehema, ni wewe wastahili sifa na utukufu Baba wa rehema. Tunaweka nchi yetu mikononi mwako Baba, tukiomba amani, tukiomba upendo, tukiomba ulinzi Baba, ukatupiganie katika kila jambo, ili tunapoliita jina lako Baba tukuone.
Oh yes. Oh yes.
Ni wewe tu unaweza mambo yote, ni wewe tu unaweza kutenda, ni wewe tu unaweza kuinua Baba, hakuna mwingine kama wewe. Tunapokuwa katika madhabahu haya Baba, tunaomba sifa zako zionekane, tunaomba ukuu wako uonekane, tunaomba matendo yako Baba yakaweze kuonekana ndani yetu, na sifa na utukufu zikurudie Jehova.
Oh yes.
Kwa hakika ni wewe mfalme, ni wewe mshindi Baba, na ukileta amani katika nchi yetu, sifa zote ni zako Jehova. Ukileta ulinzi katika nchi yetu Baba, sifa zote zikurudie Baba.
Oh yes.
Tunaomba Baba ukatuonekanie, tunaomba Baba ukatuzingire, tunaomba Baba ukatufunike na damu yako iliyomwagika msalabani, ili ushindi wako uonekane Baba. Tunaomba kinyume na kila agano yote ya mwovu ibilisi inayoinuka kinyume na watu wako, ikapate kushindwa katika jina la Yesu.
Oh yes.
Baba, wacha uonekane kwa kuwa wewe ni mshindi. Onekana kwa watumishi wako. Onekana Baba katika nchi yetu ya Kenya.
Oh yes.
Onekana Baba kwa wafalme wako. Baba, leta amani katika viongozi wetu. Yesu katuongoze hata tunapoanza huu mwaka. Yesu, tukuone Baba ukitenda, tukuone Baba ukionekana, tukione Baba ukituinua, na sifa zote Baba zikurudie. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hujawahi kutuaibisha, na kila jambo ukisema litatimia. Wacha mapenzi yako yatimie, wacha upendo wako kadumu, na sifa na utukufu zikurudie Jehova, kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Amen. Hebu pea huyo mzee ako karibu na wewe ataje maneno mawili. Nataka utusalimie tu. Akutusalimia tu.
Wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Nimeshukuru
Majina tunakushukuru ya.
kwa kuwa mahali hapa. Ni mara ya kwanza kuingia mahali hapa na nitakuwa nikishiriki pamoja na nyinyi.
Karibu sana. Thank you. Patia huyo baba mwingine ako hapo nyuma yako atusalimie. Wageni ni wa baraka, si ndio?
Habari.
Wengine tukae chini. Sasa amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Evans, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesema leo turuke mwaka pamoja na nimeshukuru.
Thank you. Barikiwa sana Evans. Na Mungu akutendee mazuri. Patia huyu kijana ako karibu na sisi hapa. Tusalimie baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Tito. Mimi natoka Uganda, lakini nafanyia kazi Eastleigh, na kila siku inakuanga huku, inasikilizanga maneno ya pastor karibu kila Saturday, kwa sababu inakuanga busy, nasikiliza nikitembea. Kuna siku moja niliuliza, ilikuwa tarehe 24, nikauliza Mama Eric hapa chini mwenye anauza mandizi, Nikamuuliza mam, huyu pastor anakuanga wapi? Akaniambia kanisa ya, lakini mimi nakuanga huku na sionaki kanisa. Kwa hivyo niko na furaha mingi sana. Kuna mzee mwingine alinileta hapa mpaka kwa hii mlango, nikamuuliza anaweza kuwa na overnight tarehe 31. Vile nakuanga busy hii mwaka, pastor, kusema ukweli, nimewahi enda church ni leo ni mara ya tatu.
Oh.
Kwa hivyo kuanzia leo mimi ni ushirika wa hii kanisa.
Amen.
Asante sana.
Bwana akubariki. Bwana akubariki sana na uko welcome sana kwa jina la Yesu. Amen. Josephine, tusalimie bote. Mpe mic. Na kwa nini hamsalimiani mwaka mpya?
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nami nimeokoka na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Si jambo la kawaida kufika siku hii ya leo, maana ni wengi wangetamani kuiona siku ya leo na hawakuweza kuiona. Si kusema kwamba mi ni mzuri sana, mi ni mwenye dhambi, lakini nimesamehewa huu mwaka. Nimeanza maisha mapya na huu mwaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
Salimia yule, palitia yule sister amevumilia sana hapa. Huyo anajishika mdomo eh? Atusalimie hata kama ni jina tu. Tugeithie urugamite hau ni ukurathimwo ni Ngai. Ĩyo hau.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Majina yangu naitwa Lois Wairimu. Napenda Mungu.
Amen.
Alafu then kuna mahali Mungu siwezi sema. Siwezi sema mahali amenitoa.
Ni bari. Mungu akubariki. Barikiwa sana.
Si Mungu mmoja,
Ni yule mmoja tu.
yeye mmoja.
Asante.
Siwezi sema.
Barikiwa Wairimu. Tupigie dada yetu makofi mazuri. Amen.
Siwezi sema hata.
Karibu sana. Na hiyo kiti Wairimu wewe unakuja kukalia kanisa, sawa? Gĩtĩ kĩu waikarĩra ukage kanitha ũikaragĩre hau. Pigieni Wairimu makofi mazuri. Amevumilia masaa mengi sana hapa, si ndio? Waliingia wengi, wengine wakatoka, si ndio? Mungu akubariki dada yetu. Nani yako hii nyumba na hajaokoka na angependa kuokoka? Aseme, Bwana Yesu, naomba unikubali nianze mwaka huu nikiwa pamoja nawe. Haujaamini, ungependa kusurrender your life to Jesus, useme Kristo, miaka yothe ndatereke thiĩ ũguo, lakini kutoka leo naomba nianze na wewe, nitembee na wewe, na najua Bwana atakubariki. Is there anybody ungependa kuokoka? Si ukuje tuombe hapa. Pigeni Wairimu na huyu kijana makofi mazuri. Wairimu no utuike mũhunjia mũnene mũno. Taturia maru hau ũguo, turia maru hau tuhoe. Turia maru tu hau tuhoe. Kijana yangu, umeamua eh? Mungu akubariki. Si ndio? Reke tuhoe. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ondoa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Baba, ninaombea huyu kijana roho ya wokovu. Ameamua akiwa kijana mdogo, ameamua kutubu dhambi zake, ameamua kunyenyekea, ameamua Mungu kujitoa na kusema ataamini afuatane na wewe. Naomba ukambariki, simama na imani ile ameamini jioni ya leo, asubuhi ya leo, mwaka ukiwa mpya. Naomba mambo ya huyu kijana yote ikasimame na ikawe na nguvu. Baba, ukambariki na ukambariki, nasema ukambariki, ujana wake usipotee, lakini akavune matunda mengi. Kwa jina la Yesu tumeomba, tumeamini. Wairimu uga, Mwathani Jesu, niĩ ndĩ mwĩhia, eheria marĩtwa makwa Ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũmandĩke ibuku rĩa muoyo. Na ndetĩkĩra kũhonoka. Baba, ndaiga my sister moko-inĩ maku, ndaiga Wairimũ moko-inĩ maku. Ngai, garũra mũtũrĩre wake Mwathani, kũrĩa guothe ngoma aramũhangaicĩte, Mwathani mũmenyerere, reke ambĩrĩrie mwaka arĩ mũndũ mwerũ, mũgarũrĩre mũtũrĩre Mwathani, ngomo ciothe cingĩkorwo ikĩmũgia, maroho mothe mangĩmuma thutha, ndamacina mothe na Roho Mũtheru. Wairimũ atuĩke mũndũ mũnene, ehokwo maũndũ-inĩ manene, mũtũrĩre wake arĩa maramũĩ mauge ti Wairimũ ũrĩa tũramenyaga, ũyũ nĩ Wairimũ ũngĩ, tondũ Ngai nĩ ũgarũraga. Watwĩra Musa nĩ emenaga, no Ngai hĩndĩ ĩrĩa amenyire hinya waku, maũndũ mothe magĩcenjia. Ndahoera Wairimũ mũtũrĩre ũngĩ, mũrathime agĩe na mũtũrĩre ũngĩ kuma ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime. Asante mũgoka kanitha twarangie nĩguo Wairimũ ũkĩra. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Tupigieni Yesu makofi mazuri, makofi mazuri kwa Bwana Yesu. In Jesus mighty, mighty, mighty name. Microphone imeenda wapi? Aya, peleka pale nyuma. Nioka ni de. Hebu enda upe yule madam wako pale nyuma atusalimie. Huyo unaona anainama hapa. Huyo huyo huyo. Atutajie tu jina, tuambie Happy New Year. Akiwa na wimbo waibe. Haya, tusalimie tu basi.
Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina anaitwa Catherine Mwongeni.
Amen. Catherine. Microphone imekuwa moto eh? Haya, pea pita pale nyuma. Usiku watu hawaonekanagi sana, si ndio? Na ndio tunasalimiana salimiana. Nataka tumalizie, sitaki kuwaweka sana. Hata mimi nataka kwenda kupumzika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Peter Theuri, nimeokoka.
Amen.
Nashukuru Mungu juu amenisaidia na kunionekania na kunipukisha mambo mingi. Kwa hivyo nashukuru, ni milango mingi amefunga na akanisaidia kunipa hii nafasi ili niweze kumtumikia katika huu mwaka.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru.
Thank you. Huyu ni nani yako hapa Martin na wewe? Huyo. Hebu muulize kama kwao ni goigoi. Muulize hivyo. Mwambie atusalimie. Kiro tugeithie. Ango wina rwimbo ũine.
Bwana asifiwe.
Amen. Kwenu ni ku?
Gwitũ nĩ Goigoi mwena wa Dry.
Dry.
Eh.
Na hau Goigoi?
Eh, harĩa Dry.
Okay, haya. Gĩtwĩre kaũndũ rĩu. Mwaka ũraũigua atĩa?
Mwaka ũyũ ndaigua gũkenera Ngai.
Okay.
Tondũ yarutire raihu.
Amen. Eni. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai eh? Na ũkage kanitha nĩguo?
Eh.
Eni.
Na ndetĩkĩra kwenda Mwathani na ndĩrenda kũhonoka rĩu ndige na ikeno ingĩ ciothe.
Tatulia maru hau ũrĩ, tatulia maru hau ũrĩ. Tulia maru hau Martin mũigĩrĩre guoko. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ondoa majina yangu.
Ondoa majina yangu
kwa kitabu cha mauti.
Kwa kitabu cha mauti.
Uniandike.
Uniandike
kwa kitabu cha uzima wa milele.
Kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Baba, ninabariki huyo kijana, ninamuombea nguvu, ninamuombea wokovu, ninamuombea kusimama Bwana na kustahimili. Amepitia mambo mengi, ameondokea vifo mingi. Namuombea Mungu kutoka jioni ya leo na asubuhi ya leo, mwaka mpya, naomba mambo yake mapya Mungu ikaweze kujidhihirisha. Simama na yeye, hakuna kitu unaweza shindwa kwake. Shika Mungu mahali pake, ukaweze kumsimamisha, akaweze kusimama ili wokovu Baba ukaweze kunyesha maishani mwake. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba na tena tumeamini. Amina. Haya.
Patia hao watoto, patia. Abi ako wapi? Abi. Bwana asifiwe. Nakuona hata kama ni usiku. Salimia huyo, mpatie huyo msichana atusalimie. Si uchukue, acha kuangalia mama yako. Tuambie basi jina tu. Ukiwa na wimbo kidogo uimbe. Haya, simama. Tuambie jina.
Praise God.
Amen.
Naitwa Abigail Wairimu. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Haya, pea mama yako sasa atusalimie. Abigail Wairimu. Yeah.
Happy New Year to you.
Happy New Year.
Praise God.
Amen.
Nampenda Yesu. Amekuwa mwamba na mwokozi wa maisha yangu. I wish you a very blessed 2026.
Amen.
Ikuwe ni mwaka ya neema. Na wacha Mungu akatende yale ambayo hakutenda, akatende. In Jesus name. Mbarikiwe sana.
Amen. Amen. Haya, patia huyo msichana mko naye hapo Martin. Huyo amesimama anasubua subua watu akitembea. Atakuwa mwale wa karanga.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Praise God.
My name is Abigail Okame and I'm born again.
Ah, amen. Pea Nyambura. Takuwa mwale wa Dan. Hananga haraka. Mwale wa Da. Mwale wa Dan.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Again.
My name is Blessing Nyambura Mudanje.
Aye.
I'm born again.
Where is Mudhaje? Where is mom?
No.
Where is your brother? Kora dida yako no muthe. God bless you. Maura uko aje? Tusalimie. Paya Maura.
Praise God.
Simama Maura, acha mzee mambo yako. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Peter Mwaura, and God has blessed me.
Amen. Where is your dad? Where is your mom? Aya, pelea mama atusalimie na yeye. Pelekea mama mic. Mwambie amke asalimie na umpe high five, umwambie happy new year. Hata baba msalimie, salimia baba kwanza, mwambie happy new year. Aya, salimia mama happy new year. Mwambie ambie watu kitu.
Praise God.
Amen.
Happy New Year.
New Year.
My name is Purity Mwangi, ama Mama Mwaura, ama Mama Jesse. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Niko na furaha kuingia mwaka wa 2026. Huo mwaka mwingine wa 2025 tuliambiwa ni mwaka wa neema. Na sijui kama mumeogelea kwa hiyo neema. Bwana asifiwe. Si pia huu mwaka tuogelee kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Na tukae kwa amani, na tukae na Mungu. Bwana asifiwe. Tuzidi na kuzingatia utakatifu na wema wa Bwana. Bwana awabariki.
Haya, mpe. Neema ni mingi. Haya, hii last year ilikuwa ya neema, eh? Nimejua kwa nini na kweli yangu mimi nimejua. Mpatie.
Bwana asifiwe. Happy New Year. Kwa wageni, naitwa Karo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Siku ya leo nina furaha sana. Hakika Bwana amenipigania na ninajua hata hii mwaka bado atanipigania. Bwana asifiwe. Kwa nasoma kitabu cha Jeremiah 35 about the Rechabites. Praise God.
Amen.
Ati ya kwamba walitii ile sauti waliachiwa na baba yao wasikunywe mvinyo. Bwana asifiwe. Even after God aliponena na Yeremia, hata walipoambiwa ni Mungu walitii bado ile sauti ya baba yao. Bwana asifiwe. Na pale ikimalizia akasema ya kwamba haitakosa mtu kwa nyumba ya Yonadabu wa kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Nilikuwa najiuliza na ninajiambia ya kwamba na mimi nijifundishe kutii hii sauti ya Bwana, ya kwamba hata wakati nitakapoondoka kwa nyumba yangu hakutakosa mtu wa kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Barikiweni.
Haya, pea George.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa George, nampenda Yesu. Naweza mwambia ni asanti, amenionyesha mwaka mpya, amenifanya kuwa mabaki kuona hii mwaka, sio kwa nguvu zangu, ila hali ni neema na kibali chake. Amen.
Amen. Haya, Dan, tusalimie. Leo kila mtu anaguza mic.
Bwana asifiwe.
Amina.
Happy New Year.
New Year.
Kwa majina naitwa Daniel ama Baba Blessing, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, na tuna sababu zote za kumshukuru Mungu kwa maana si kawaida tu kufikisha wakati kama huu. Ninaweza kumbuka mchana kuna mahali tulikuwa na wazee fulani wakaanza kusema ya kwamba wameenda mazishi mingi sana, na una imagine Tuesday, leo tuko Thursday, Tuesday walikuwa mazishi. Tukiwa tunaongea ongea na wao hapo, mmoja akanena na hapo kurudi, anarudi na ripoti ingine ya rafiki yao, sijui alilala hakuamka, amepigiwa simu wakati huo tuko nao hapo. Nikajiuliza maswali mingi sana. Kwa hivyo ni vizuri sisi tuko hai wakati kama huu, tunakaa tu tukishukuru Mungu, kwa maana sio mazuri sana tumefanya kuliko wengine, bali tu ni kwa neema ya Mungu imetufanya jinsi tulivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usione tu kisha mwaka mpya, hata kuna mwingine pengine hata ameaga wakati tunaruka mwaka. Haleluya. Kwa hivyo tusione tu ni kawaida kuishi, bali tunaishi kwa neema ya Mungu, na tukazidi na kumtegemea huyu Mungu, na tukazidi na kunyenyekea sana kama jinsi tumezungumziwa siku ya leo, ndiposa Mungu wetu akazidi na kutusaidia na Mungu wetu akazidi na kututia nguvu tunapoendelea na hii safari, na ninajua kila mmoja wetu tutaimaliza salama. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Asante.
Yeah, Bwana awabariki sana. Nafikiria tutaachia hapo. Mimi naachianga mahali neema nasikia ikifika hapo inafikia inakatwa hapo. Kwa hivyo mimi nawaombea mazuri na msiogope mwaka. Kaa na Mungu, uko na booster ya maana sana. Bwana asifiwe. Usiwe na wasiwasi, kila kitu iko on control. In Jesus name. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kila jambo imetendeka kwa madhabahu haya. Wazee wa mama, vijana, kila mmoja, hata watoto wadogo wamekesha, wabariki. Mungu wa majeshi, tupe nguvu, tupe neema. Familia zetu zote ukazibariki, ndugu zetu, dada zetu, Bwana wa majeshi, hata wazazi wote ukawabariki, tupe neema ya mwaka huu. Biashara zote watu wako watafanya, kila mmoja naomba ukampe hekima ili akaweze kufurahia kazi ile atakayoifanya. Na hasa Mungu utujaze roho ya kukutumikia na roho ya kuingia hata hekaluni. Nazo sifa Bwana na utukufu zikurudie. Kwa jina la Yesu tumeomba, tumeamini. Amen. Ndugu yetu kutoka Uganda umesema ukaribu sana. Unasikianga Injili Saturday? Unakujanga kununua ama? Oh, unasikia tumishale kidogo kidogo unabarikiwa eh? Yeah, nimeona Injili inaendanga kwa wengi. Karibu sana. Si umeona kiti huku kosa kiti? Hata Sunday ukikuja kuna kiti yako eh? Karibu sana, tushukuru Mungu, tumtukuze Bwana na Bwana akubariki sana. Hata ndugu zetu wazee, Mungu awabariki sana kwa kuamua kutembea pamoja nasi, na Mungu awatende mazuri. Karibuni sana. Tunajiita The Lord's Will. Hapa tunahubiri mapenzi ya Mungu, nothing else. Praise the name of the Lord. Nothing else. Only the will of God. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mbarikiwe na Mungu awatende mazuri. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Lakini kanisa haijafungwa, unaweza pumzika tu hapo, ukisikia kutafakari, kusoma soma Bible, haujafukuzwa. Tuwe katika hekalu la Bwana, na najua Bwana atatubariki na atatutendea mazuri. Tumefikisha hapo. Mungu awabariki na awatende mazuri.
Spirit of God, fall fresh on.